Tarehe 2 mwezi wa 5 hii mwenzetu ndo katuacha, mwanatasnia wenzetu kafia kwenye gari hapa, whisky hapa.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Dereva kampuni ya TRH afariki akiwa ndani ya kibini nchini DRC. Madereva wenzake wasimulia tukio.
Na mimi naongea na dereva kutoka GSM.
Ndio, unaweza ukanieleza tukio hilo limetokea kwa namna gani?
Hii tukio sisi tulikuwa tupo hapa, wakatokea jamaa wa TRH wakatokea pale, kuna mzee Mahmudu amefariki, yupo ndani ya gari na alikuwa amejipigia loki pale. Basi tukaunganika wote pamoja tukafika mpaka eneo la tukio, lakini wanasema mwenyewe alikuwa anaumwa na tumbo lilikuwa limembana sana na siku mbili hizi.
Okay.
Kwa hiyo jana jioni alitoka, wakaenda naye kula barabarani, akarudi. Alivyorudi akawa amekaa kwenye steering pale anaangalia simu, wenzake wakamletea hadi gate pass, akawa ameendelea kukaa pale, akawa amekaa kwenye steering. Baadaye wakati wanaenda kuangalia mpira wenzake wakamwambia basi utakapoingia kulala usiloki milango yote. Lakini walivyorudi baadaye wakakuta ameshaingia nani kulala, wakamwacha tu kwa sababu wakajua amelala. Asubuhi yule aliyekuwa jirani yake akaamka kumgongea ili amjulie hali, lakini hakuona, akaona kimya, akaona labda bado anapumzika. Yeye akaenda zake kuoga. Alivyorudi akamgongea tena, akaona kimya. Basi akaingia kwenye gari akajipaka mafuta akatoka,
Ndio.
Nani akawa anahangaika sasa kumwangalia. Alipopanda juu akamwona amelala. Kulala kwake alikuwa amelala miguu ametanguliza chini, nani kiuno na nani ndio viko kitandani. Inaonekana kama alikuwa alipata kuhangaika kuna nini, alipata kuhangaika labda kama alikuwa anataka kushuka au kutoka kuomba msaada, lakini naona nguvu zikawa zimemuishia hapo, akaacha. Baadaye akaangalia tena akamkuta yuko kwenye hali ile ile, ndo akaomba msaada kwa watu wa getini, wakaja wakagonga, wakatikisa gari, wakaona kimya. Basi wakawa wametoa taarifa sehemu zinazohusika,
Ndio.
kaambiwa kwa vile mtu alikuwa anaumwa maradhi yenyewe ni ya tumbo, kuharisha nini, mtu asifungue gari. Basi tukasubiri mamlaka zinazohusika, walipofika tukashirikiana kutoa loki, wakatoa loki, watu wa afya pamoja na usalama na wakishirikiana na madereva tukasaidiana kutoa ile maiti ikawekwa ndani ya gari, wakawa wamesha ipeleka ndani ya hospitali huko Kasumbalesa.
Ndio. Mpaka saizi ripoti ya madaktari inasemaje kama mmeshapata taarifa?
Hapana, sisi baada ya wale kuondoka pale, na sisi tukawa tumerudi kwenye magari yetu. Sasa hapo ingekuwa vizuri ungewatafuta watu wa TRH.
Oh.
Maanake hapa TRH
Na tulikuwa tunaangalia picha hapo, tunaona kwamba gari ilikuwa imezibwa vioo mpaka juu. Je, kuna usalama wowote wa kulala ndani ya gari ambayo imefungwa kabisa vioo tight kama tulivyoona kwenye picha?
hiyo ndio kosa. Kutokana na hali ya hewa ya huku, hali ya hewa ya huku sio sawa na Dar es Salaam. Kuna wengine huwa wanalala wanafunga vioo mpaka juu, wanaosikia baridi. Kuna wengine huwa wanaweka neti wanashusha vioo nusu. Lakini mara nyingine vile vile watu wengine wanaogopa kwa sababu kuna wakati kama Zambia watu wanapulizia dawa, unakuwa umelala na watu wameshaibiwa kihivi. Sasa hatujui marehemu labda alikuwa anajisikia baridi au vipi, lakini kweli alikuwa amefunga vioo hadi juu. Ila si swala geni kwa madereva wapo wanaojifungia vioo mpaka juu kutokana na hali ya hewa ya huku, au yeye mgonjwa vile pengine alikuwa anajisikia baridi, lakini ile haisumbui.
Na Watanzania kwa ujumla unawashauri nini? Kwa nini madereva haswa mnapata changamoto sana ya kufa ndani ya kibini?
Sasa kibini kwa madereva ndio nyumba zetu sasa tunapokuwa huku Kongo na Zambia. Kwa hiyo mtu kufia ndani ya kibini ni kama mtu amefia tu nyumbani kwake au hoteli au guest, kwa sababu kibini ina kitanda na hakuna kusema eti mtu anaweza akaenda guest kwa Kongo au Zambia. Ni kitu kigumu kwa kweli. Kwa hiyo sisi kibini ni nyumba zetu, na hilo likitokea mara nyingi huwa halishangazi. Ni swala la kawaida, kwa sababu kusema kwamba eti dereva kwamba ataenda guest Kongo Ni uongo kwa kipato kwanza tulichokuwa nacho na mazingira ya huku yalivyo. Kwa mfano sasa utasema mimi huku mjini nilale kwenye kibi, nilale gesi, sawa, utalala gesi. Ukifika mgodini unalala wapi?
Ndio.
CHAWAMATA twapanda